Na halmashauri ya ukusanyaji ushuru nchini imekusanya takriban shilingi bilioni 17.2 kupitia mpango wake wa msamaha wa ushuru. Hii ni zaidi ya nusu ya lengo lao la shilingi bilioni 30. KRA inatarajia kiasi hiki kuongezeka hivi karibuni huku makataa ya kulipa ushuru wa kufaidika na msamaha huo ikikaribia. Zikiwa zimesalia siku 22 pekee kabla ya tarehe ya mwisho ya kulipa ushuru ya 30 mwezi huu, halmashauri hiyo inawahimiza walipa ushuru kutumia mifumo iliyopo kulipa ushuru wa 2028. Haya yanajiri huku onyesho la KRA la hamasa kuhusu ushuru lililofanyika kwa ushirikiano na shirika la utangazaji la Kenya KBC likikamilika baada ya mwezi mmoja. Msafara huo ulikamilisha ziara yake katika kaunti ya Kwale, ukizuru maeneo ya Matuga, Kombani, Tiwi, Kanana, Msambweni na Ukunda.
We have been to about 20 towns, engaging with Kenyans, receiving their feedback, just hearing what it is that we can do to improve our products. Thank you for filing your tax returns. Remember, the deadline is 30th of June. On July 1st, 2025, the tax amnesty program will be over. And just in case you've not taken advantage of it, you will have your tax debt.
It's been very successful, and KBC is a reliable media partner. Using our various stations, we are in every region, and in this campaign, we've been able to deliver in every part of this country, every counties that we have been to. We've worked with our national stations and our regional stations, and we have had very good publicity, and we've been able to deliver on the set targets.